Gachara, mwanafunzi wa shule ya upili aliyepigwa risasi kwenye Maandamano ya Saba Saba mjini Nanyuki, umezikwa kwenye kaunti ya Meru, huku maafisa wa DCI wakionekana kudhibiti mazishi hayo na hata kutoa amri kwa yeyote asiye wa familia kutohutubu kwenye mazishi hayo, huku familia ikionywa dhidi ya kuzungumza maswala yoyote tata na kuangaziwa kusimulia maisha ya marehemu tu. Mwanahabari wetu Mike Chalo anaarifu zaidi.
Wengine watakufa.
Saa 12 asubuhi, maafisa wa DCI walifika kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nanyuki ambapo mwili wa James Gachara ulikuwa umehifadhiwa baada ya kupigwa risasi kwenye Maandamano walipokuwa wakielekea nyumbani.
Mtoto wetu.
Familia yake ikiachwa kwenye njia panda na uwepo wa maafisa hao baada ya taarifa kuwa vijana walipanga kuupeleka mwili wake kwenye kituo cha polisi cha Nanyuki.
Unasimama, haleluya.
Baada ya kuchukua mwili, maafisa wa DCI waliandamana na familia hii hadi nyumbani kwao huku wakitoa amri za kiimla kwenye mazishi hayo.
Hapo tuende na hiyo mambo ingine huko.
Yeyote asiyekuwa wa familia akinyimwa fursa ya kuzungumza, huku familia ya James Gachara ikipewa amri ya kuzungumzia maisha ya mwenda zake peke yake, wakionywa dhidi ya kuzungumzia masuala yoyote tata.
Haleluya. Mwamba kanisa.
Aidha, Kasisi Roy Mwiti aliongoza ibada ya mazishi hayo akiweka bayana kuwa kuna mtu aliyejaribu kuingilia na kumwamrisha atakachokihubiri, huku akichukua fursa hiyo kuwakashifu maafisa wa polisi wanaotii amri ya kuwapiga risasi wanaoandamana kwa amani.
Ukiwa mwalimu na already umeshakuwa mwalimu na umeenda, hauhitaji kuelezwa vile utaenda kufanya nini? Kufundisha, si ndio? Jipigwa risasi lakini jua ni mwenye nani unafanya nini? Tuseme itumiwe lakini isitumiwe kwa wakora na wale hawauni.
Vilevile vijana na wanaharakati waliwakashifu viongozi wa eneo hilo kwa kunyamazia mauaji ya kiholela kutoka kwa maafisa wa polisi.
Juu ingekuwa wabunge wanaongea, hakungekuwa na ukatili wenye unaendelea kwa Kenya mzima.
Upasuaji wa mwili wa James Gachara ulifanywa hapo jana, ikibainika kuwa alifuja damu hadi kufa kutokana na kupigwa risasi, huku maafisa wa polisi wakipiga doria mjini Nanyuki kutwa nzima wakihofia vijana kuandamana. Mike Chelo, TV47.